Kwa majina naitwa Bibi Veneranda Mgoba, ni afisa ushirika mkuu kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika.
Jumla ya vikundi 55 vilishiriki vyenye idadi ya wanachama 475. Lakini vile vile tunahamasisha uliotolewa na mtoto wa jiji iliyojengewa uwezo na kamati tano ngazi ya kata zimejengewa uwezo kupitia kwa kushirikiana na shirika la JSDI.
Kwa kweli mimi nimefurahiwa sana katika maadhimisho ya siku hii ya wanawake duniani. Hii ni kutokana na kwamba mwanamke kwa kuzingatia mila na desturi amekuwa kama amepuuzwa kwa namna moja au nyingine.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka huu inasema kwamba kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye.
Sasa kutokana na kauli hii mbiu ya mwaka huu ambayo moja ya maelezo ni katika kudumisha usawa, wanawake kwa asilimia kubwa ushiriki wa wanawake katika shughuli za aina mbalimbali umekuwa ni mdogo, hususani kwenye vyama vya ushirika.
Ujumbe huu umetolewa ili kutoa fursa ya elimu kwa jamii kutafakari kwa kina jinsi gani mwanamke kupitia usawa katika nyanja zote na ngazi zote pamoja na elimu inaweza kuwa njia mwafaka kupitia maendeleo endelevu.
Utakuta wanaume ndio wengi zaidi kuliko wanawake, lakini mtendaji mkubwa wa kazi zaidi ni mwanamke.
Hii haimaanishi kwamba elimu lazima itolewe darasani tu, inaweza kupatikana kwa njia ya mafunzo ya baba mfupi, wale wanaume na makongamano mbalimbali yanayolenga kuelimisha wanawake.
Kwa hiyo tunatakiwa tuhamasike wanawake wenzangu kuhakikisha kwamba tunajikomboa sisi wenyewe kwa kushiriki kikamilifu katika vyama vya
Mwanamke ili kuwa na harakati uliopo anatakiwa.